Sasa
Kwa kweli nimeenjoy, yaani sitegemea
we
ila afu mpenzi wangu da safi, da sina shida gani? Unajua umenipagaisha sana mwanangu.
We
Ila ndio ufanyia kesho usafi ese. Naongea naye, uache ni pombe na uiache ache.
aha, Sawa, kama enjoy mwenyewe nashukuru.
Unajua ni mpenzi wangu? Yaani ukiachana na ulevi. Bonge la HB. Angalia hiyo pua.
We Msomali vile unanimaliza. Na mimi nakuhakikishia kabisa, mama la mama, nimeacha pombe kabisa. Yaani sasa hivi nimekuwa mtu mzuri, alafu pia tutaenda kanisani. Naam, kanisani msikitini.
Vyovyote.
Ah, pete.
Vyovyote. Mm.
Ah, sawa. Kwanza sasa tutakuwa vizuri na kesho basi usichelewe basi. Usimasonja kwenye unakuja kunifanyia usafi.
Sawa, subiri. Kati ya kanisani na msikitini wapi tunapendeza?
Ah. Ah, popote tu. Eh.
Nina kama msikitini utapendeza ukivaa kanzu wewe na hii.
Eh, we. Jamani, kashika pua eti. Ah, hamna shida, tutaenda tu. Wewe tena Cheusi Mangala, mama la mama, macho kama ile bibi yangu.
Ah, sitaki.
Eh, eh. Ah, eh, ah, sawa basi.
Sitaki. Mm.
Ila nakupenda sana unajua. Ila ule mkofi unipiga siku ile kwenye mchanga pale, nimeumind.
Usijali, usijali.
Ah, eti.
Nitakukanda.
Yani. Ah, basi sawa. Kwa hiyo unaenda hivi?
Mm,
Ah, basi sawa, basi mimi ngoja nijiandae kidogo na mimi nielekee mbele na wadau hapa. Kutana na wadau tupige pige story mbili tatu hivi, si unajua.
Ole wako unywe pombe.
Mimi sinywi pombe bwana.
Kesho.
Haja upo?
Eh, nipo nipo.
Bwana, maajabu kweli yani. Unajua hata sikutegemea kama nitakuonaga mazingira haya. Huku unajua huku wanaorudi huku wengi wanalima au wenzangu na mimi maisha huku amefeli. Imekuwaje kuwaje na wewe mpaka kuwepo huku tena?
Yule mdogo wangu Asma.
Eh, namjua Asma alikujaga pale unavyokaa na shemeji.
Eh.
Mm.
Sikatemba shemeji yake.
Bwana wako wewe.
Yule yule unamjua wewe.
Hajira haya uliongea vizuri bwana. Asumani ametoka na Asma kweli.
Akamtia na mimba juu.
Katembea naye na mimba juu.
Ndio.
Dunia simama. Kumbe ya kwangu madogo. Sawa. Sasa kwa hiyo wewe ngoja umerudi naye au umerudi wewe mwenyewe?
Hivyo nimeamua tu wenzangu kijijini nifanye maisha yangu.
Aisee, pole sana.
Asante.
Ah, umefanya maamuzi ya kike kabisa. Huo ndio unavyotakiwa kabisa. Yaani ni hivyo hivyo.
Yaani nyinyi wanaume sio, yaani sio waaminifu hata kidogo.
Mm.
Yaani sio mfanye vipi yaani mpaka mtu ajue kama mtu anakupenda.
Ah. Ukisema unajua hizo ni kauli za watu wengi. Oh, wanaume sio waaminifu. Lakini mimi ninavyokuambia, mimi mwenyewe kuna muda nilisema hivi, wanawake sio waaminifu. Mimi nikuulize swali. Wewe sio mwaminifu wewe?
Wewe bwana, mimi mwaminifu.
Sasa wewe kama unajiona wewe mwaminifu, mimi sina haja ya kujielezea. Yaani hata Biblia yenyewe nadhani huko Uislamu unajulikana kabisa kwamba mimi mwaminifu, lakini nikakutana na shetani mmoja akanichiti. Wewe mwenyewe umeshuhudia. Sijui unanielewa? Kwa mimi nikija nikisema wanawake sio waaminifu, mimi nitakuwa nakukosea wewe. Sijui unaelewa? Yaani wewe ni mwaminifu. Hata mimi nakuona wewe ni mwaminifu. Sawa. Wanawake weupe wengi waaminifu. Hata sisi wanaume kidogo weupe weupe ni waaminifu kabisa. Sawa. Sasa na hapa bwana barabarani, afu mtaani hapa bwana kuna mtu mmoja popo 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 popo. Wewe cha kufanya andika namba kwanza. Andika namba afu baadaye niwe nakuja kukutembelea nikufariji fariji. Unajua kipindi hiki kigumu.
Haya.
Yani usije ukahuzunika lakini sawa.
Sawa.
Na hata mimi mwenyewe nitakuwa nakupigia, sitokupigia sana kidogo.
Ah, mimi ngoja niende sokoni hapo, kuna vitu naenda kununua.
Ah. Basi poa, angalia kuna vijana waosha.
Wewe bwana, kwa hiyo.
Yaani mwanzoni nishaanza kukupenda kabisa, lakini niliposikia jina unaitwa Popoma, baba naomba uniache. Tena unitue, sikutaki tena. Yaani sijui umesikia kutoka na shemeji yako, sijui nani yako. Yaani
Yaani unaongea tu na babaja, unajiona wewe mwenyewe ulivyo mpaka wanikataa.
nimejikubali.
Unajikubali kwa nini?
Kwa jinsi nilivyo. Kwanza ulikuwa unafuata nini?
Hivyo ulivyo.
Kwangu ulikuwa unafuata nini wewe?
Ni bwede tu kidogo nipite zangu hivi.
Sema kwa sababu nimekukataa.
Sio ni wewe umenikataa, umenikataa nini wewe?
Ah, we.
Ulivyokuwa mweusi.
Mbona nimejikubali na rangi yangu hii?
Mtu mwenye sio size yangu kabisa yani. Yaani wewe.
Ulifuata nini kwangu?
Ah, wewe.
Ulifuata nini kwangu?
Shida tu hizi.
Ah, shida wapi? Sema kwa sababu nimekukataa.
Mbili hizi sina ile ndo maana. Lakini wewe.
Aya.
Wewe. Astakabali Ismail.
Hapana.
Hapana nini? Hebu kwenda bwana wewe. Ah, nipotezea tu muda wangu. Yaani nimesimama muda wote na kusikiliza wewe.
Wewe kule umezidi bwana, unajua. Wewe umezidi. Unajua tukio lako nimelisikia yani. Sasa kama ingetokea ungefariki ingekuwaje sasa? Panga yote ungekufa. Kwanza kwa shida mtoto wa watu. Kumbe umeataka wewe. Panga yote ungekufa. Kwanza kwa shida mtoto wa watu. Kumbe umeataka wewe. Ya, eh?
Jamani. Kwani hujasikia ile msemo kusema kwamba mapenzi, yani kumpenda mtu ni sio dhambi?
Sawa, sio dhambi ndio.
Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Kumpenda yule mkaka yule nilipopoma, kumpenda ni shida? Ama nimefanya dhambi kumpenda? Na hata kama ile siku kwamba ningekufa kwa ajili yake, sio shida.
Sema kweli. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata mwenyewe bwana. Nilikuwa nimeonja katungi bwana siku ya kwanza bwana. Nikasema haya siku kwanza basi, siku ya pili bwana. Baadaye kusema niache kidogo. Nikipita katika klabu hivi, naona kama inanivuta bwana njoo. Nikiona chupa bia hivi na kwa mama yangu ya kiote naruka nakwambia yani. Ah. Iko sawa ya type taratibu huko unajua ila mimi sio kama wewe yani.
Umeliona hilo?
Ah.
Na unalijua? Hasa ndio ujue sana mimi ndio nilivyoshinda. Na ndio maana mpaka sasa hivi naendelea naye.
Sawa. Wewe endelea sawa. Hata mwenyewe kidogo ndio muda mwingine ateleza nini na kuboost boost unajua teleza unaona nipo fresh eh. Nipo good yani. Kwa ah ise. Ila sio mbaya. Ila unajua nini? Ukutana na rafiki yako sio kumwambia bwana bwana nakunywa unajua ni nampenda sana yule. Afu hataki kwamba ninywe pombe. Kwa sababu kalopoka kwa sababu bwana mkutana manywele. Oh si bwana anazungumza mambo tungi. Urafiki utaishia hapo hapo nakwambia rafiki yangu.
Aya sawa, mimi sitomwambia. Ila na mimi sitarajii kusikia kwa kitu kwamba nisikie tena huko mtaani na mimi eti anasema anarudia na Popoma. Nitakuja nami nitoboe siri yako. Tena hapa tunaenda ni mwendo wa siri, tunafichana siri.
Ah, bora tala kwangu. Siri gani kati la kwa kila mtu analijua mtaani.
Sasa hivi watu wote washajua kwamba mimi nishaachana naye. Sasa nikilisikia ni wewe.
Ah, yani hapo hapo ombea tu nisinywe pombe afu nikakumbuka hilo jambo.
Nakuja kukutoa kilabuni. Nakuja kukutoa kilabuni huko na hizo pombe zako zitakata. Na nitaenda kumwambia yule mwanadada.
Ah, usiambie, sema ni mpenzi wangu sana yule.
Mpenzi wako sana? Sasa na mimi yule mpenzi wangu sasa ukiharibu kwangu na mimi naenda kuharibu kwako.
Okay, sawa yote aishe. Mimi hapa kama nilivyokuambia bwana, ukishenga katika mambo hayo kidogo mimi naona kama klabu inanivuta mbele hapo, klabu inavuta tungi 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 tungi. Ngoja mimi niende, tutaonana, lakini usiniambie bwana. Mimi najua nitakupopoma bwana, mimi najua tu. Haya, binti kisukari. Una hapa sukari.
Tutafanyaje fanyaje? Utakuja uhamie kwangu kule au tutatafuta sehemu tukaishi au itakuwaje? Kwa sababu unajua tena kitambo. Kweli tena.
Mbona haraka sana hivi?
Lakini sasa unajua Yaani kiukweli nilikuwa nakutamani.
Sasa umenitamani, yaani unawashwa.
Ah ah. Yaani nilikuwa nakutamani, sasa hivi ndio nimeshakupata.
Usubiri kwanza, sio na haraka, mimi ni wako.
Kweli. Usije ukanitesa.
Sawa, nakuelewa.
Unajua mapenzi yanaumiza.
Kilichotokea mimi naye ndo basi yani.
Hapana, ila si unajua hapa katikati kuna mambo yalikuwa hayako sawa. Na unajua ndio maana yani ukaona niko mbali labda yani hivyo yani. Lakini mimi siwezi kukaa mbali yani mbali na wewe kiukweli. Unajua kabisa mimi jinsi gani ninavyokupenda. Na mimi yani siwezi yani. Na hapa nipo kwanza nimekumisi kiukweli, nisiongope.
Mimi sasa hivi sikai, sina sehemu maalum ya kukaa. Nipo tu. Nipo.
Kwani siku hizi unakaa wapi?
Nakaa kwa mdada fulani hivi. Kalavu si ile.
Kwa Love?
Eh,
Love huyu kale katoto kadogo dogo kale.
mbona hamna kitu chochote kinachotokea?
Kale kabinti kale ndo unakaa nacho wewe.
Ndio.
Ushaona gapi mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanakaa chumba kimoja alafu hamna kinachotokea?
Sasa yeye analala juu, mimi nalala chini.
Yaani kabisa tena analala juu mimi nalala chini. Wewe kuweza. Tutoe mfano tu, mimi na wewe tukae chumba kimoja, alafu mimi nilale juu ulale chini.
Ushasema mimi na wewe lazima nikubwege, lakini sio sana, kidogo kidogo tu.
Hivi una kitu unachokiongea? Aya sawa. Tuachane na hayo. Mimi naenda hivi nyumbani, sawa? Naenda kwa mama nimeitwa. Yaani nikitoka na huko kwa mama, nitakutumia message, utanipa namba ya kutumia hela. Nipe kwanza namba yako. Imagine nikishakutumia message nitumie namba, nikutumie pesa ukatafute chumba. Yaani ukitoka na hapa unaenda kutafuta chumba huko kabisa. Jioni mimi unaniambia shilingi ngapi na kutumia unaenda kulipia. Sitaki kuona unakaa na yule binti.
Maisha hiyo sawa, nakuelewa.
Basi mimi nikanajua tu story ndugu yangu mdogo wangu, kumbe anaosemekana ya kweli.
Yule dada naye. Ulikuwa hujui ama?
Kosho yake sio haba.
Sisi ya kitoto ndio maana ni muda wote yani mimi nilikuwa na mganda hivi.
Sasa shogangu, kama mdogo wangu, kama huyo mume wako wa ndani hakutimizii vitu ambavyo vinatakiwa, kama popo ndo show zake kama hivyo, ai ganda hapo hapo. Ila cha msingi fanya kwa akili. Usifanye mpaka mmeo ukamdharau ndani akajua. Yaani ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Hapo ndo mtakula mpaka, lakini ukisema mshike tu mkono atajua kumbe hapa naibiwa. Umesikia mdogo wangu? Yaani fanya mambo kwa akili. Maana issue iliyotokea hapo juzi kidogo ufe.
Mimi nimekuelewa yani. Siku nitakuwa na akili zangu kama sasa inabidi niziweke yani zisimame hivi. Yaani sitaki nitokee tena nije nipige kama nilivyopiga mara ya kwanza.
Ndio hivyo.
Ah, sasa hivi sitaki.
Ah, mwenyewe mambo ya ndani mtu bwana mwanaume naye kidogo awe lijali mashallah. Maana kama kula nyumbani unakula, hayuko kitandani tu kimoja tu chali nataka sasa hivi. Shosho kweli anakamia haswa.
Dada naye umeanza mambo yako.
Ah, hii nakwambia mtu nakwambia ukweli unacheka. Hey.
Haya bwana sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuwa tu makini maana yake sitaki kupigwa.
Haya.
Maana yake na sasa hivi naye nimekutana naye pale hivi. Kipindi nakuja huku nyumbani. Nimekutana naye pale.
Kwa mshaongea kila kitu.
Sijua tulivyotokea vile issue ile tukawa tumepotezana tena, unajua kila mtu anapita huku anapita huku kwa kuogopa. Kwa hiyo nimekutana naye nimechukua namba, tutawasiliana baadaye tutajua. Si unajua?
Hizo ndo habari sasa. Tami mimi ungechelewa wewe ningemwahi.
Ehe, wewe naye tena.
Ai, ah bwana we.
Umeanza mambo yako.
Kizuri kuwa na wenzio.
Ah ah, hadi kwa mdogo wako mimi nipite leo pita.
Nakutania bwana mdogo wangu maneno tu haya.
Haya sawa, vipi lakini?
Poa.
Na shemeji naye.
Ah, shemeji jina tu.
Ehe, umekuta.
Sasa mimi nimzo kunipokuwa sina nyota ya kupendwa.
Mshagombana tayari.
Ai, mimi nabembeleza mwanaume, yeye kawa mziwa ndo mabwana. Kila siku wanaume anazaliwa.
Ndio. Mfanye tu mrudiane basi, maisha mengine yaendelee.
Aka, sasa hivi nadili na pesa, sitaki matatizo.
Haya, kwa sisi wengine tuna matatizo nyumbani.
Ah, nyie si nataka kukunwa. Mimi sina shida ya kukunwa.